Mmeona mfano, mtu amekuja kunyenyekea ili apate ushindi kwa njia ya maombi, sema amen. Na kuna wengine pia kwa njia ya kiburi huwa wanaenda kutafuta ili wapate ushindi kupitia waganga kwa njia yao, sema amen. Lakini wewe na mimi tunanyenyekea ili tupate ushindi kwa Mungu kwa njia ya kuomba. Kwa hiyo kuomba ni silaha kubwa. Kuomba hakutamani kusukumwa. Kuomba ni mwamuzi mtu anaochukua kupitia ufunuo ya utambuzi ya kwamba maisha ninayopita si sawa vile Mungu alivyoiweka kwangu. Kwa hiyo ninanyenyekea nimtafute Mungu ili anipe ushindi kwa njia ya kuomba. Si kwamba wewe ni mtu wa kwanza. Jina la Bwana lipewe sifa. Si wewe mtu wa kwanza aliyonyenyekea. Kwa hiyo kiburi inaweza kutuzuia. Kiburi ni kumaanisha nini? Unajijaza kwamba utapata jibu kushinda unaopitia kwa mipango yako, kujitegemea wewe, kutegemea nguvu zako, kutegemea vitu vyako, kutegemea urembo wako, kutegemea wanduku, kutegemea kizazi chako. Lakini anaonyenyekea ananyenyekea kwa njia ya utakatifu. Anasema kwamba sitafanya dhambi, nitabaki hivyo hivyo hadi siku yangu itimilike. Kwa hiyo sitaacha kuomba. Ndipo Biblia inasema kwamba tuombe bila kukoma. Hata nikibarikiwa sitaacha kuomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna wengi wanaobarikiwa na wanaacha maombi. Ndipo ninakuja kukuambia siku ya leo, maombi ni msingi wa maisha yako. Kuna msingi mbili katika maisha ya mwanadamu. Kuna msingi ambaye wachawi ama madhabahu au waganga wanaweka kwa maisha yako, ama laana wanaweka kwa maisha yako, na wewe na watu wengine wanakuja kujenga juu ya msingi yao. Ijapo katika maisha yako, unisikilize vizuri, kwa sababu leo ni siku ya unabii wa Mungu. Sema amen. Ibada ya leo ni ibada tofauti na ibada ya kila siku. Katika maisha yako uchunguze vizuri, utazame maisha yako. Ijapo umelaniwa katika maisha yako, kuna maisha ambayo itajengwa na inaonekana kwa watu. Msingi ni laana, na laana ileta aibu. Kwa hiyo matokeo, aibu unaopitia inakuwa ni ukuta ama nyumba wamejenga juu ya maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Ijapo ni madhabahu, ijapo ni laana, ijapo ni uchawi, utakataliwa, kwa sababu ukuta ya wachawi katika maisha ya mtu ni kukataliwa. Na mtu pia ambaye hako na msingi wa Yesu Kristo ndani mwake, maisha yake imejengwa na Mungu. Kwa hiyo wewe, vita itakuwa, pepo itakuwa, vuruba itainuka, lakini ukuta uliojenga na Mungu haitabomolewa, kwa sababu msingi ni Yesu Kristo ndiye aliweka. Sasa uchunguze vizuri, utazame ndoa yako, msingi ni ipi? Tazama vizuri kazi yako, maisha yako, huduma yako, wokovu yako, msingi ni ipi? Unaweza kuwa presence yako kanisani, lakini msingi wako ni dhambi. Ni shetani ndiye ameweka msingi. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kuwa kanisani, lakini ijapo wachawi wameshaweka msingi, utakuwa unapitia maisha ya dhambi inayoleta aibu kwa maisha yako. Ndio viwango ya watu unayoona kwamba mimi nimeokoka, ninafanya huduma, Ulioweka kwa maisha yake, anajitambua kwa matendo yake. Ijapo ndani mwako muna msingi wa Yesu Kristo, matendo yako itaongea, itajenga, itavuta baraka zako. Ijapo ni msingi wa madhabahu, madhabahu itaweka tabia, na hiyo tabia itasababisha watu wakuache, hiyo tabia itasababisha watu wakukataa, hiyo tabia itasababisha uhangaike, chochote unachofanya hakitafaulu. Kuwa kanisani si kumaanisha kwamba una msingi wa Yesu, kwa sababu kanisa tunapokea watu wa kila aina. Wachawi wanakuja kanisa, walevi wanakuja kanisa, wazinzi na washarati wanakuja kanisa, waganga wanakuja kanisa, waongo na wizi wanakuja kanisa. Na wakivaa, tumeona wamevaa Ukristo, tunaona wamevaa utakatifu, lakini ndani mwao mumeweka msingi, ndiye inaonesha akili zao. Neno unaweza kunenewa kwenu, unaweza kulaniwa na baba na mama kwa makosa fulani uliyofanya, lakini imebaki msingi katika maisha yako, itakuandama chochote unachotaka kujenga, lakini msingi haiko capacity ya kuchukua kile wanachojenga, itabomoka. Wakisha kunene kwamba hawezi kuoa, aweze kuoleka, ijapo ndoa itakuwa hiyo msingi haiko capacity ya kuchukua ndoa, itabomoka. Usipuuze maneno, usipuuze kinywa cha mtu. Kwa hiyo katika maisha yako tamani sana utende mema, yataweka msingi mzuri katika maisha yako, kwa sababu mabaya yote yanatafuta msingi, ili baraka inapojenga katika maisha yako msingi ikatike. Ijapo msingi inabomolewa, nyumba baraka zinaanguka.
Mathayo Mtakatifu 16 kuanzia 16 hadi 20 nasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu ni Yesu Kristo anakuwa anazungumza na wanafunzi wake. Nina uhakika kwamba ni kitabu tunatembea nayo, lakini kila wakati kuna ufunuo tofauti. Yesu Kristo alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake, mlete ule kijana, umlete tu, umweke hapa mbele. Yesu Kristo alipokuwa anazungumza na wanafunzi wake, na baada ya pale Simoni Petro alipopata ile mjumbe, mumpe kwa kiketi ile kupa ikapo tu mbali ya kibodi. Alipozungumza na yeye, na jibu aliyoleta haikutoka kwa mwili na damu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana kilichosababisha Yesu Kristo ajenge juu ya Petro si mwili na damu, ni revelation ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mtu ambaye ako na ufunuo wa Mungu ndani mwake haiko tena kwa matendo ya mwili zaidi, ili muangushe, ili murudishe nyuma. Yeye ni mtu ambaye Yesu ameshaweka msingi katika maisha yake. Kwa hiyo yeye atakuwa baraka, kwa hiyo yeye atapewa kifungu, yeye atakuwa msaada kwa watu wengi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kilicholeta msingi wa Yesu Kristo katika Petro ni matendo. Matendo kani ya Roho Mtakatifu. Kwa Sababu ilimupa ufunuo tofauti. Kupitia matendo yetu inaweza kusababisha msingi ya madhabahu, msingi ya laana, msingi ya wachawi itufuate. Sema amen. Hautawezi kuishi furaha katika maisha yako. Utaona umepita hapa ukifikiria kwamba hapa nimepata mahali pazuri, lakini mahali umepata tena shida kuliko ile. Pale umeenda kukimbilia ukafikiria kwamba umejificha, umepata, umeondoa stress, ndipo umeenda kujiongezea stress. Shida si mahali umeangukia, shida ni msingi ambaye umeweka katika maisha yako, ndiye inakuconnect na viwango vya mtu wa kujenga ili ibomoke. Haezi kujenga kitu ambacho kiko efficace. Jina la Bwana lipewe sifa. Tazama vizuri katika maisha yako. Ndipo mlisikia nimeweka mfano kwa mama hapa alipotoa ushuhuda yake ya kwamba alikuwa kwa ndoa na wakakosana, akatoka. Baada ya pale akaikaa, lakini alikuwa mwaminifu kwa sababu alikimbilia kwa Mungu, akapata pasta mzuri ambaye alimupa shauri, si kusapoti ubaya, lakini zaidi kumupa shauri na kumupa ufahamu zaidi. Wakati alipovumilia, akakataa kutumia matendo ya mwili na damu, akabaki ndani ya neno, lakini chochote walichoiba wakaanza kuachilia. Moyo wa mume uliopotea ukaanza kukosa amani, kwa sababu alipata msingi wa neno. Anapokea msingi wa neno, msingi yote ya ibilisi, misingi yote ya madhabahu itabomolewa, itabomolewa, kwa sababu neno la Mungu ni uhai. Unapokuwa na neno la Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya ndoa yako, itasimama. Tamani sana neno la Mungu ikuwe msingi wa maisha yako. Kuna ule alionena juu yako, aliongea maneno, na ile maneno iliweka msingi na inakufuata hadi leo. Sangazi yako, anti yako aliongea, na ile maneno inakufuata hadi leo. Aliweka msingi wake kwa sababu ya maneno. Babu alinena, aliongea, na haya maneno yanakufuata hadi leo. Anko aliongea, na haya maneno yanakufuata hadi leo, kwa sababu wameshaweka msingi. Kile chote unachojenga, unajenga kwa laana iliyonena kwa maisha yako. Ndipo ninasema kwamba watu wengi msiweka competition na wanaowapinga katika maisha, ijapo ni anti, ijapo ni shosho, ijapo ni madama nani, ijapo ni bibi wa kambo, ijapo ni nani, msiweke competition katika maisha yako. Unaenda kuachilia msingi ya laana kwa maisha yako, ili chochote unachojenga ibomolewe. Jina la Bwana lipewe sifa. Inatakiwa ujitambue ni nini unachofanya, ni nani aliongea vibaya kwako, kwa sababu gani alikunenea vibaya, sababu gani alikuongelea vibaya, sababu gani aliyokulani. Laana yote bila sababu haina nguvu, lakini na wao kwa ajili wa kupate wanatafuta sababu. Na Yesu aengejenga juu ya Petro ijapo hakukuwa sababu. Alijenga juu ya Petro kwa sababu alipokea Ufunuo si kwa mwili na damu, ni kwa sababu ya roho. Manake mwili na roho inapingana. Ukifuata mwili, vitu vya kiroho vinashuka. Ukikuwa kiroho, matunda ya mwili inashuka. Jina la Bwana lipewe sifa. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Shangilia Yesu. Ijapo umebarikiwa, shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Shangilia Yesu. Inatakiwa tujue kwamba msingi gani iko kwa maisha yako. Ni ya mwanadamu ama ni ya Mungu? Wakati mwingine inataka ujipe furaha, ujipe raha. Lakini kuna wakati mwingine wanakuima raha. Anakuima raha si Mungu, ni mwanadamu. Lakini ukikuwa na msingi ni Yesu Kristo ndani mwako, utajipa raha na raha itashika. Kwa sababu yeye ni mfalme wa amani. Jina la Bwana lipewe sifa. Msomi atusomee Wakorinto wa kwanza 2:10 hadi 18. Ni mingi, lakini atasoma kwa haraka kwa sababu kuna mafunzo ninaokufunza mazuri. Kabla ya kumaliza hapa, tunabomoa misingi yote inayokuwa katika maisha yako. Inatakiwa ikuachilie kwa sababu mwaka huu ni mwaka wako. Kwa nini unakosa raha? Kwa nini unakosa amani? Kwa nini hauna furaha? Kwa nini haucheke? Maisha yako kucheka imekuwa deni. Wewe ni machungu. Ani nani aliyosababisha machungu katika maisha yako? Hiyo misingi yote leo tunaibomoa kwa jina la Yesu Kristo, inabomolewa.
Amina.
Unatamani kuacha dhambi, lakini msingi walioweka bado inakufuata.
Wakorinto wa kwanza 2 kuanzia 2 inasema, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu.
Jina la Bwana lipewe sifa. Huyu ni Paulo nazungumza. Kuna utofauti ya roho na maneno ya mwanadamu. Kufunza alivyokuwa anafunza haikukuwa ya ufahamu ya mwanadamu, lakini ilikuwa demonstration ya nguvu za Roho Mtakatifu. Na kilichosababisha Petro ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Tumeelewana vizuri? Endelea.
Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika.
Acha kwanza hapo. Anza 10 hadi 18.
10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote.
Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu utufunulia sisi. Sisi wa nani? Vyombo vyake. Sisi wa nani? Watoto wake. Sisi wa nani? Wale tuliompokea, tuliookoka, tuliobadilika. Ndiyo anakupa ufunuo. Ufunuo upi? Ya kujitambua kwamba msingi gani unaokuwa katika maisha yako. Usipokuwa na ufunuo wa Mungu hautatambua kinachokuua, kinachokuharibu, kinachokurudisha nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Endelea.
Lakini Mungu ametufunulia Mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho.
Unasoma ngapi?
Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza 2 kuanzia 10.
Wa 10 hadi 18. Yeah, endelea. Huku ngapi sasa?
13.
Yeah.
Nayo twanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Jina la Bwana lipewe sifa. Hapo kuna shida ya siri inayokuambia kwamba sisi wote tunapokuja kanisani tumekuja hapa tunameremeta vizuri, lakini msingi uliokuwa ndani mwetu ni yale mambo tunaofanya sirini, yale tunaofanya nje yatakuwa msingi ya kuharibu maisha yetu wakati tunapojenga kila kitu katika maisha yetu, kwa sababu msingi wetu si Yesu. Unapokuwa na Roho Mtakatifu atakufunulia na atakupa moyo. Sema amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio kwa maana ninapenda sana unapovaa miniskirt, kuja nayo miniskirt, tujue kwamba wewe bado dunia hii imekuikalia. Tuombe